Ya, kifupi ni kwamba sio mgeni kwenye macho ya Tanzania, wananijua vizuri. Naitwa Meshack Mwankemwa. Ni bondia ambaye nimepigana nje ndani, ni bondia mzoefu. Ni bondia mzoefu ambaye ukinifuatilia vizuri unanijua vizuri. Ya, kiukweli na kiufupi ni kwamba washabiki na wadau wakae tayari kwa sababu nimefanya maandalizi mazuri, nimefanya mazoezi kwa muda mrefu, tumepewa muda mwingi wa kujiandaa na nina uhakika kwa huyu bondia sitaki niongee sana. Ni kitu kimoja tu nataka nikiongee kwamba nimekuja kufanya kazi. Kuja kufanya kazi. Kwa hiyo kitu kitachoonekana kesho ni kitu kikubwa sana, watu wajitokeze kwa wingi waje kuona.
Promoter amesema hapa huyu ni sparring partner na Katompa, na Katompa aliacha historia kwa kumtandika Dullah Mbabe. Kwa kiasi gani unaenda kurudisha ile heshima ambayo ilivunjwa na Katompa kupitia Dullah Mbabe kwa Watanzania?
Yaani ukishaongelea Katompa au ukiongelea Dullah Mbabe au ukiongelea bondia yoyote yule, historia yangu kiufupi wanaijua. Na nimekubali kucheza na huyu bondia ni kwamba nimekubali ni kwamba huyu akapeleke salamu kwa Katompa. Yaani akapeleke salamu kwa Katompa kama ndio sparring partner wake, kwamba nimekutana na mtu mmoja ambaye sio mtu mzuri. Kwa hiyo hiyo siku mimi nawaambieni kwamba huyu ni kama mjumbe tu, ataenda kupeleka salamu, kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Unamjuaje Meshack Mwankemwa?
Meshack simujue, nilimusikia hapa promoter alini propose fight, njo nilimusikia, lakini simjue. Na tena kia pili eke mie bondia ndacheza naye simfuatilie kwa juu najua kama ngumi ni tatu duniani kote, ngumi ni hizo tatu, ukiwa Ulaya ukiwa wapi ni tatu. Sasa inabidi mi nioneshe kiwango yangu naye aoneshe naye kiwango yake, pale tukichape tucheze, watu wafurahi basi.
Unamaanisha nini ukisema ngumi tatu?
Njo kusema kama sijui nakwambia kwa boxer dunia nzima, shie wote tunatumia tu ni ngumi hizi, maake haiko kama karateka kuna huyu anajua hii zaidi ya mwenzia, si wote ni ngumi tatu, anatufundisha gym ndio hiyo. Sasa ni uzoefu, ubunifu na mengine.
Mwankemwa amesema utapeleka salamu kwa Katompa. Ni kweli ama yeye atapeleka salamu kwa Watanzania?
Nilisikia nikafurahi, ni vizuri. Ile salamu ndaipeleka na itafika leo leo, namfikishia, namwambia alisema salamu yako inakuya, uisubiri. Haina shida. Salamu ndaipeleka tu. Ndaipeleka tu kwa sababu mimi na wewe hatujue kesho itakuwa vipi. Anajua ni Mwenyezi Mungu. Unaelewa? Sasa hiyo salamu ndaipeleka kwa namna zote. Kwa namna zote. Akinishinda ndaipeleka. Yaani anastahili. Nikimshinda ndaipeleka tu.
Tanzania kuna Wakongo wengi, unawaambia nini? Na siku imebaki ni moja, kesho ndio siku ya fight.
Hapana tu wa Kongo na wa Tanzania. Juu mie niko hapa Tanzania na wenye batakuya angalia ngumi ni ba Tanzania, na wananisindikiza kwa sai ni ba Tanzania, na jimu yenye mimi natoka mo B Combination yote ni ya ba Tanzania. Kwa sasa hivyo sina tu neno ya kuambia Bakongomani. Hapana, ngumi hakuna, tuache. Hapa Tanzania nimeona wengi wako na ile mambo ya bukabila, sio vizuri. Ngumi ni moja. Hii ni business, tunafanya business. Juu promoter anajitafuta kivyake, mi bondia anajitafuta kivyangu, Meshack Mwankemwa anajitafuta kivyake. Sasa tuache ile ya kusema huyu Mkongo, huyu Msauzi, huyu nani. Ni business. Tunataka tufanye nini? Tufanye biashara. Mi biashara yangu ni ngumi, na hapa Tanzania haiko njo kwa kwanza kwenye mie nacheza. Mimi nishawaicheza Afrika mbalimbali kama Uganda, Kenya, nishawaicheza kule kote. Ndio maana unakutana hata Kiswahili changu kiko tokosi. Maana yake sasa tuache ile mambo ya kusema bukabila. Hapana, hawa bote ni bandugu yangu, wote watakuangalia mchezo wangu na kiwango kyangu njo kitanipatia bandugu yangu kwa hapa hapa biko hapa.
Hapana hata Kongo. Wakongomani nao watanisapoti juu nilizaliwa Kongo, niko Mkongomani na niko na bendera ya Kongo. Lakini support niko nayo hapa hapa. Yaani hapa Tanzania mimi niko na watu. Niko na watu.
Wewe una watu.
Na niko na mademu zangu wako hapa. Sasa ukishasema mie Mkongo, Mkongo, Mkongo unanitenga sasa utamchunga demu wangu sana.
Kwa hiyo wewe una watu.
Na wengine batakuya hapa. Kwa gisi nakwambia mie sio tu hapa Tanzania natembea, nimetembea sana East Africa.
Sawa.
Nacheza East Africa sana. Sasa kwa hiyo nyinyi wote Tanzania, Kongo, Uganda, sehemu yoyote watatufuata Channel 10. Wote ni wandugu yangu, mchezo wangu ndio tafanya huyu anipende, huyu anichukie. Na Meshack Mwankemwa ni ndugu yangu.